God, I don't speak your language, but hey mama, don't need no translation, just come right here and make your body say it. Yeah, yeah. Hola, hola, make your body say hola, hola, make your body say.
Eres sabrosura pura. Mira qué linda figura. Modela en la orilla de la playa. Con su gafita Gucci nunca, nunca falla. Yeah. Te quiero conocer. Tell me what's your name. Vengo de Colombia, baby, if you wanna play. Te quiero conocer. Tell me what's your name. Vengo de Colombia, baby, if you wanna play.
Don't know your name right now, but that need to change right now. Saw you across the room, and I just had to say,
Hola, hola, la, quiero conocerte ya. Oh my God, aunque no me entiendas, bye.
Hey mama, don't need no translation, just
Hey, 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 hey. Hivi ushawahi kumwona mtu amepania sana kitu alafu kina mdisappoint?
Okay.
Kuna mtu amenitumia message muda sana, ananiambia yani leo lazima niangalie show, leo lazima niangalie show.
Amesubiri.
Yeah, alafu ghafla TANESCO anaweza kakata umeme. Kamuonea huruma.
Oh, speaking of TANESCO.
I know, right?
Jamani, you guys, hey, hey, hey. Everyone on social media, Instagram, WhatsApp status, jamani, TANESCO, TANESCO.
Yaani kelele kelele, siku ya sikukuu, tunasherekea, umeme hakuna, tuko nyumbani.
Nakwambia, bila taarifa.
So Rahma, relax hapo hapo, wakikata vumilia.
Inabidi mimi na T-Boy tutengeneze TV ambazo zinatumia betri kwa ajili ya kuangalia show yetu tu.
Inabidi yani za kuchaji eh?
Alafu inakaa lisali moja tu, baada ya show yetu tunazima.
Au ina channel moja tu.
Na hiyo pia.
Hiyo ni hatari sana. Guys, welcome once again. It's a brand new week. We had a good show jana. I hope pia we're going to have a good show leo pia and the whole week kwa sababu we give you the best ever. Also, I go by the name T 360, the best presenter in town, Mr.
Yeah.
Untouchable. You can call me the groundbreaker. Siko mwenyewe, niko alongside.
Queen of House Select. Black and hair, black and white hair, don't care, baby. Call me Shimmy, call me oh my gosh, oh my gosh, call me V Drama, V Swag, call me any sweet name, honey, because I got you like I got you. Right. So tukifungua safe baadaye nitakwambia faida za wewe kujitambua kama kijana, kwa sababu kuna wengine wanakuwa hawajitambui at all, lakini don't worry, na point zangu tano ambazo zitakuwa zinakuhusu wewe. And then ukiambiwa utumie neno moja tu kwa ajili ya kujidefine wewe ni mtu wa aina gani, utatumia neno gani? Mpole, mkarimu, mzuri, hujielewi. Unajua, unataka niambie ni wewe ni mtu wa aina gani, utumie neno hili moja tu. Then www.facebook.com/eatv.tv ni mahali pa wewe kudondosha comment yako kibao, ukiniambia what's happening, what's popping, what's going down, na wangapi wamekatiwa umeme kwa sasa hivi. So utakuwa unafuatilia show kupitia Facebook, and don't worry, we got you, kwa sababu tunachat na wewe kupitia Five Select Live this time. Guys, Q Boy Msafi is back in the building. Kama alivyo promise mara mwisho alivyokuja akasema I'll be back. Now he's back.
Hivi kuna interval gani kati ya ngoma yako ya mwisho tulivyokutana mpaka leo hii? Hii ni ngoma nyingine tena.
Nafikiri ngoma nyingine sijui, sina kumbukumbu manake da maisha nani
Yaani unatumia muda gani kuachia ngoma?
huwa nazipa miezi 2 au 3.
Why miwili au mitatu? Kwa nini?
Ni kutokana na target na navyotizama kwamba nyimbo yangu bado mtaani inafanya vizuri au bado watu wanaielewa. Kwa hiyo siwezi kuwapa ladha nyingine wakati ladha bado wana enjoy, yani wana feel the song, alafu niwape kitu kingine. Kwa hiyo naweza kuwa naua nguvu ya nyimbo iliyotangulia. So naenda na target ya kutizama kwamba nyimbo yangu upepo wake uko vipi,
So unamzungumziaje msanii ambaye anachia ngoma nyingi kwa mfululizo?
target yake.
Unadhani ni kitu kizuri au kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu mimi naona kwamba nyimbo inapokuwa inafanya vizuri alafu ni mfano wa uzazi, mtoto bado mdogo tena unaweka mwingine tena bado still unaua, yani rotation ya ile nyimbo ya kwanza unakuwa unaiua, kwa sababu sikio kila siku lipo juu ya vitu vipya, na sio kama si binadamu, unajua unakuwa unataka bana, unaanza kuleta utofauti, hii hapa kabogi, hii hapa kapatie. Kwa hiyo unamuweka pia na shabiki yako kupenda ya sasa na kutokupenda ya zamani. Sasa mwache kwanza enjoy ile sukari, baada ya sukari ikiisha, anapotaka kutupa kijiti ndio unamwekea nyingine ili aweze kufeel the vibe.
Yeah. Kwanza hongera, mwaka huu katika upande wa fashion umekuwa nominated Swahili Fashion, hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru.
How does it feel kwamba kazi yako imekuwa recognized?
Nashukuru. Ya, mimi nashukuru kwa sababu unajua kila kitu chote Kwa sisi wanadamu tunasemaga juhudi zako haziwezi kujificha, watu wanaziona. Kwa hiyo juhudi zangu mimi nina imani kwamba kazi ninazozifanya na baadhi ya watu wanakuwa wanaelewa kwamba huyu kijana anachokifanya kipo wazi kabisa na nafaa kuwepo kwenye competition ya vitu kama hizo. Unaona tayari zimeanza tuzo, hatujui.
Uliokuwa nominated nao unahisi kwamba uliwazidi au wao walikuzidi?
Na kwa upande wa wao pia waliweka piga kura. Unajua unapopigiwa kura siwezi kulaumu mimi kwa sababu upande wangu mimi nilikuwa na watu ambao wananipa support.
Okay.
Backup yangu ya support huenda walikuwa lazy. Lakini baadhi ya watu tulikuwa kwenye rotation nao, wao walikuwa na watu ambao wana, labda mimi nilikuwa na watu tuseme watu wanafikia watano, baadhi ya watu walikuwa na watu 50, 100 kutokana na impact waliokuwa nayo ya kuweza kuwaleta.
Au ni kwamba hujatengeneza fan base nzuri kwenye upande wa fashion kuliko ni muziki?
Na imani kwamba nafikiri kingali mapema sana kwa sababu nilipotoka na hatua ya mziki ambao naifanya, na imani kwamba nilipokuwa nimefungwa, sasa hivi nipo wazi kwa sababu way back nilikuwa nafanya kazi kwa mtu mmoja. Now this time nafanya kazi, ukitizama video nyingi sana kama ukisema double double ya nilisimamia, ni video nyingi sana ndo naanza kusimamia na zenyewe ndo zina represent.
Yes.
So bado nafikiri ni mapema sana mimi kusema au kujibu hilo swali, lakini wategemee kazi nzuri na na imani nitakuwa kwenye rotation ya vitu vingine vikubwa sana.
Sikia, kama kwenye upande wa fashion wamekupa category ya male stylist personality of the year, do you think zikija tuzo za muziki utapewa category gani kutokana na muziki uliofanya na ngazi uliofikia sasa hivi?
Ndio. Itakuwa ngumu kwa sababu unajua tuzo
Unatamani kuwa like video of the year, upcoming artist or best male artist, yaani ni category ipi unadhani wewe una fit zaidi?
zote.
E.
Ndio.
Nice.
Sababu confidence iliyokuwa nayo ya kufanya video nzuri na upcoming actually unaona kabisa kazi ninazozifanya na najitahidi kuweka ubora, yani naboresha kazi ninayoifanya, alafu pia najitahidi ku represent country ambayo nilokuwepo, kuwakilisha vile vitu ambavyo na vigezo pia. Yes.
Great stuff. Oi, tuko na Q Boy itazidi kupiga story nyingi zaidi kuhusiana na kazi zake na kile ambacho kimemfanya na pia kimefanya mashabiki wengi sana washtuke kuwa nominated na vitu kama hivyo, right? True that kwenye sekta ya fashion. Mimi nataka niulize tu, hii outfit umeitengeneza mwenyewe bro uliovaa leo?
Yeah, hii hapa inatokea VVO, VVO ya hii ni material yangu.
Kwa hizo pini nini vipi? Silaha hizo kabisa.
Yeah, ni silaha. Actually mwanadamu unatakiwa uishi na silaha. Kwa sababu unakuja kujikuta you never know nani anaweza kukuataka alafu na we umejipanga vipi. So silaha lazima uwe nayo.
Lazima pini moja bro.
Moja inaweza kukupa sio mbaya. Hizi baadhi ya watu wanazivaa hata kama kwa wale waliotoboa
Unaweza ukavaa.
unaweza kuvaa.
Na mimi naweza kaiweka na mimi hapa nikawa na dressed by
Mimi hicho kipindi tu unapewa credit.
Yeah.
Dressed by Q Boy.
Yeah, Q Boy Msafi is not.
Yeah.
Oya, mzee kama nitembea kufungua safe letu pia tuweze kudondoka na ule mchongo ambao uko mezani.
Kuna asilimia kubwa ya watu ambao wanakuwa hawajitambui at all. You'd be surprised, you'd be shocked. Lakini in real sense kuna watu wengine hawajitambui. Faida za kujitambua, cha kwanza ni kwamba unajitambua, kwamba unakubalika na watu wengine ambao wanakuwa wanakuzingira, kwamba fulani anajitambua. Kwa hiyo kuna ile heshima fulani unakuwa unapewa kwa sababu wewe unajitambua na wewe sio mtu wa mchezo mchezo. Kingine ni kwamba you get to know, unajua unataka nini. Mimi nataka kuwa rais wa Tanzania. Kwa sababu unajitambua, unajielewa, that means you will be focused kwenye hilo swala. So inakupusha mwenyewe pia kujua unataka nini katika maisha yako pia. Kingine ni kwamba unaweza kufanya maamuzi mazuri kwa sababu hutakuwa unasikiliza sikiliza maneno ya watu, au utakuwa kama vile you're hot and cold, mguu mmoja ndani mwingine nje, yani kama ujielewelewi hivi, no. Lakini kama unajitambua, unajielewa, it's easy kwa wewe kufanya maamuzi mazuri. Na kingine cha mwisho ni kwamba ni rahisi kufikia ndoto zako. Yes, unaweza kuwa na malengo lakini how are you going to get there? Kwa ukiwa focused, mimi nitasoma, nitafanya hiki, nitafanya hiki, it's easier kufikia ndoto zako kama unajielewa. Please guys, tuanze kujielewa, tusionekane kama we're very disturbed in our heads and stuff like that. Yeah, Think I'm good.
You good, eh?
I'm good.
Nice. True that. Oi, kumbuka ni pindua pindua ndo mpango mzima. Nadhani kama hiki ni kifurushi ambacho inabidi uwe nacho kutoka kwa Vodacom. Unapindua pesa zako, unazifanya zinakuwa units.
Uh-huh.
Zile units unaweza kuzifanyia chochote. Kwa mfano, ukinunua units zako za shilingi 1000 ni units 100 unaweza ukapiga.
Uh-huh.
Kwa mfano Vodacom kwenda Vodacom ni units moja kwa dakika moja. Lakini kama unapiga mitandao mingine basi ni units zako 5 kwa dakika moja, easy as that. Kama ni MB basi ni MB moja kwa unit moja. Unajiachia tu, yani free as you can, kwa sababu ni unit zako mwenyewe. Nyota 149 nyota 01 reli, alafu ukifika kwenye menu kuu unachagua namba 6, utaiona pale imeandikwa kwa herufi kubwa kabisa pindua pindua, au sio? Easy as that, right?
Yeah.
Tufunge safe, tuenzetu kwenye we'll be right back.
Yeah, very easy. To break. Tuesday.
Naam. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hapa. I hope you guys may enjoy show as much as we can. Na kwa wale ambao walikuwa wameipania, hope umeme hujakatika mpaka sasa hivi bado mnaendelea kuangalia, right?
And please, TANESCO, don't do this to us, jamani.
Don't do us, don't do us. Do vanilla, don't do me.
Why you do us like this? Don't do me now, do me later.
Oi, izeni kama pia tunazidi kupiga story na Q-Boy ndani ya mjengo right now.
Yeah. Mm-hmm.
Kumbuka tuko na Vodacom na mpango mzima ni pindua pindua, au sio? Kifurushi ambacho kinakuruhusu wewe kufanya chochote unachotaka na simu yako.
Hey.
Huna haja ya kununua vifurushi vingine, si mara cha internet, mara cha kupiga, mara cha nini.
Nope. Uh-uh.
Ukinunua pindua pindua tu inakusaidia kufanya yote, au sio?
Mm-hmm. Na kipindi chako mwenzangu.
Nasikia alitakiwa awepo Blue kwenye hii video lakini hakuweza kutokea.
Ndio.
Ni nini shida ilifanya ashindwe kutokea kwenye video?
Ya Blue nafikiri alikuwa kwenye tour yake aliyokuwa anafanya na hakutegemea kwamba itamchukua muda kwa sababu
Ngoja, unafikiri au mliwasiliana akakwambia hivyo?
no, unajua unapoongea na mtu this time mtu anaweza kukwambia nipo Arusha wakati yupo Dar. Umeona? Ila target yake ilikuwa ni kwamba mwanangu narudi Dar Jumamosi. No, sorry, Jumatatu. Kwa hiyo Jumanne tufanye video. Nilimpigia simu ikiwa ilikuwa ni Jumamosi asubuhi. Bana, ile zoezi tunaweza kulipiga Jumatatu. Akasema ya Jumatatu nitarudi lakini itakuwa nachoka, tulipige Jumanne. Kwa hiyo mimi kama mimi Jumamosi nilibook kila kamera, location na vitu vilivyokuwa vinahitajika kwenye video. Lakini ikafika Jumatatu usiku akanipigia simu usiku wa kuamkia Jumanne. Eh bana, haitowezekana tena, tufanye Jumatano. Kwa hiyo ikawa mimi kama mimi ikawa misunderstand, lakini alivyonipigia mimi nikawa na backup ya kukumbuka kwamba kuna karakta naijua naweza kuitengeneza ikahusika vizuri ikatokea kama Blue.
Ikahusika vizuri.
Na imani kwamba nilichokifanya, baadhi ya watu wengi sana mimi ndio nilikuwa nawasanua kwenye interview nilizokuwa nafanya kwamba yule sio Blue, na we mwenyewe unaweza usisanuke baadaye, baada ya kuona video, kumbe sio yeye bana.
Kwa ulitafuta mtu anayefanana na Mr. Blue.
Of course.
Ulimtafuta baada ya kuzingua au kabla?
No, baada ya yeye kuniambia kwamba hatoweza kuwepo siku ambayo tayari nilikuwa nishabook kila kitu, nikawa nimempigia simu kwa sababu nilikuwa nishawahi kukutana naye.
Yeah. Uh-huh.
Nikampigia mtu ambaye tulikutana naye kipindi hicho studio, bana, yule dogo ambaye nilikutana naye hapo studio, nikapata namba yake, nikampigia, bana, ni muhimu njoo fast.
Yeah. Okay.
Kwa uzuri wa bahati ni kwamba dogo akawa fast, akaweza kuwakilisha pale. Nikamwambia sikia hii ngoma, vaa uhusika kwenye sekta ya mavazi niachie mimi, maanake mimi najua vipi nitakuseti, vipi nitakutengeneza na uweze kutokea.
Mhm. Mm. Mm.
Ikatokea vile kama ilivyotokea.
Baisa alisemaje baada ya kuona video na nini?
Baada ya kuona video pale aliniandikia tu message akasema, da mwanangu wewe ni genius sana. Sijategemea, mimi mwenyewe sikutegemea kama anaweza kupatikana mtu kama huyo.
Really? Oh, okay.
Mimi nikasema nashukuru kupata blessing zake, kwa sababu mwisho wa siku blessing japokuwa kwa wale waliokutangulia kimziki, akikupa baraka pia unafika unaona kwamba ni hatua moja inafuata nyingine.
Okay.
Yeah.
True that. Mimi nahisi ni time ya kuweza kuicheki right now. Unaniambiaje?
Yeah, I want to watch it.
Press play.
Touch, touch, touch. My call, you killing it.
Kitoka tu moyo na bas, shachoka kuchunga nafasi, nazuga la moyo na was, kwako navuja tu kama kamasi. Go down, go down, go left, go right.
Kamoyo Moyo. Yes, it's so true. Ukitazama video haraka haraka unaweza ukasema huyu ni mhusika humu ndani vizuri vizuri, yani ipasavyo.
Kabisa.
Okay, nimeona umejaribu kumficha, umemvalisha miwani, umemvalisha kilemba. What hiyo jamaa, you are very creative, I say.
Very creative.
Egyptian king.
Angeachia ile kichwa yetu ungejua sasa hii kichwa sio Mr. Blue.
Unamjua na kichwa hatari.
Na hiyo kichwa babu.
Babu.
I love it. Nilikuwa nataka kujua hii ni kama video yako ya ngapi, si naona ukiwa na mwaga dollars nyingi sana. Like there's ever kuna maana nakuwaga nyuma ya kuonesha pesa like I'm rich na vitu kama hivyo. Wewe kwa nini unaonesha hela zako nyingi sana? Dola nini ile on your videos?
Na rotation ya watu kila siku, mimi nafikiri kila mtu ana wish kuwa na hela. Lakini ukitizama nilichokuwa nazungumzia ni kuzungumzia hela haziwezi kutoka, labda mada ya niliokuwa nazungumzia ilikuwa nahusika hela. Ukitizama nyimbo yangu ya Unaanzaje, nilikuwa nazungumzia yule jamaa alikuwa ni tajiri sana kiasi kwamba alikuwa anawasha sigara kwa kutumia hela.
Yeah, nakumbuka.
Ndio maana zilitokea hela.
Yeah.
Sasa hapa ukitizama hata kwenye cover mimi nimechukua dude ambalo linamwaga pesa.
Yeah.
Alafu kuna yule ambaye ni Mr. Blue wangu nilomtengeneza alikuwa pembeni, yani kwamba analamba lips.
Yeah.
Kwa hiyo kama unajua sasa demo anakuwa na kati yetu atapenda mtu mwenye hela au atapenda mtu mwenye kulamba lips. So it's all about kupenda pesa au kupenda mapozi.
That's wrong. So wewe mwenyewe una hela, afu pia lips unalamba. Sasa sija, I think ungeplay tu hizo part mbili kwa wakati mmoja tu.
No, unajua ningeweza kuplay mimi lakini mimi sitaki selfish. Kwa hiyo lazima nimweke mtu mwingine ambaye anaweza kufit na tukawa wawili, ni si mmoja. Unajua kitu kinasababisha sanaa yetu isisogee ni kuwa uselfish, kwamba sehemu ya kushika kamera unataka wewe na sehemu ya kuact unataka wewe. Sasa mwisho wa siku usiwi mbahili sana, mpe na mwenzako aweze kupiga hatua, aweze kurepresent kile ambacho anakuwa anaweza, ile talent yake, kwa sababu we ulipo panakutosheleza.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa nini usimtengeneze mtu mwingine na yeye akaweza kufit pale, ili wote mkachangia riziki, isi kwamba ule unamwacha analia na njaa, we miongoni mwa kuja kukuomba tu mna riziki.
Sasa sikia, kibongo bongo tushazoea ukifanana na star unajiita rapper. Hamo rapper tumemwona, Amber Ruti, yani unajua ile unatafuta jina la kwanza alafu unaliedit la pili.
Ndiyo. Ndiyo.
Wadeni.
So huyu Mr. Blue tutamuitaje sasa kuanzia sasa hivi?
Huyu no.
Au yeye anajiitaje? Maybe tupe like jina lake la mtaani.
Mimi nataka nikupe experience moja ambayo ipo.
Blue hapa tu huyo.
Blue rapper.
Experience ni kwamba baadhi hata ya watu wa mbele au yani wapo sanaa waliozama sana kwenye deep, wao wanawatengeneza watu.
Vice rapper.
Nikikupa mfano, yupo Spider-Man, yupo Superman, sijui anatokea nani man, sijui vitu vingi. Wale ni watu ambao wanatengenezwa ukitizama kwenye historia zao. So kwa nini Blue anatokea photocopy ya Blue, anaweza kutokea tena photocopy ya
Sasa copy ya nani? Copy juu ya copy.
Umeacha kumdress nani? Young Dee.
Ndio mkataba wetu
Mkataba umeisha.
ndio.
Ni kuna mkataba mwingine ambao unakuja au kwa sasa hivi watu waache kidogo?
Kwa kweli hakuna mkataba mwingine kwa sasa, nafanya kazi tu, niko in public, yani nipo uwazi, ni mimi duka langu nimefungua kwa upcoming, kwa yule ambaye anaitaka kufanya video na vitu kama hizo, tunaweza kukutanana na tukaweza kufanya kitu kizuri.
Hivi mtu akija akwambia Q-Boy, nataka nivae hivi, una uwezo wa kusababisha huyo mtu akavaa hivyo na kuonekana hivyo?
Ndio. Of course.
True that. Nice. I wanted to know that.
Kwenye fashion shows zingine za unajua vitu vingine tushamwona hadi Young Dee alivaa nguo kama sketi, sio ni gauni kama sisahau.
Ndio.
Wewe unaweza kuvaa vile ukatembea barabarani kama gauni ama sketi?
Kama concept ya kitu nachokifanya inaniambia nivae vile, naweza kuvaa.
Unadhani mwanaume kuvaa sketi anatakiwa avae aende wapi?
Mwanaume anavaa sketi ambayo ina dedicate, yani sio sketi unavyokusudia, ni mfumo wa sketi, kwa sababu sio kila unachokiona kwamba kipo kwenye vision ya kile kilichotangulia, kwa sababu baadhi ya watu walitengeneza sketi, lakini sketi pia inaweza kutokea kitu kingine. Kwa mimi kama naweza kucreate kitu kikatokea kama
Yani ni vazi la wapi?
Ngoja, hujajibu swali, hujajibu swali Q-Boy.
Sketi ni vazi la wapi?
Q-Boy ulikimbia swali kwa ethics nyingi sana.
Ni vazi la kanisani, mtaani?
lile vazi unaloliona wanavaa watu wa mbele sana, unakutana wanavaa paka suti, yani ni sketi afu na suruali ndani. Naita sketi.
Kwa hiyo wewe unaweza ukavaa ile na ukatoka mtoko.
Mimi naweza kuvaa kama concept yangu ya kitu nachokifanya inahusika na kile kitu.
Ehe. Concept ipi ambayo inaweza kufanya ukavaa hivyo?
Concept ipi? Tutolee mfano mmoja wa hiyo concept ambao utaweza kuvalia sketi.
Aha. Inatakiwa nionekane sehemu nipo mbele, Au nipo sehemu ambayo inatakiwa nitokee tofauti na ninavyokuwa kila siku.
Kwa hata mtaani pia.
Of course.
Kwa hiyo unaweza kuvaa sketi ukaenda mtaani.
Vizuri sana.
We can't wait. Siku unavaa sketi naomba utupigie simu, tutakuja na cameras.
Na
Tupate reaction ya watu itakuwaje.
soon kuna vitu natengeneza actually kuna
By vitu you don't mean skirts.
Yeah, making skirt.
Anamaanisha skirts. Wait, unaposema kuna vitu unatengeneza, unamaanisha sketi unazishona.
yani unajua kitu kama hakipo kwenye imagination hauwezi kukielewa. Ndio maana acha nikitengeneze afu nikikiweka.
Hapo utakiona.
Hapo utakiona.
Oya, mwanangu, tuko na Q-Boy Design kama time hapa tunazidi ku kill time mpaka dakika ya mwisho tutaposema bye bye.
Man. Yes, Tatu Mzuka anakuambia so far watu 40,000 mpaka 30,000, nikimaanisha 30 mpaka 40,000 so far wameshajishindia na wanahitajika kujishindia today, na kuna bonge moja la jackpot Jumapili hii, yani kwamba ukibet zaidi unaingia kwenye jackpot ya kujishindia a lot of money Jumapili hii.
Lakini
It's very simple. Namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ni 555111. Bet kupitia namba zako tatu za bahati ukimalizia neno EATV, then after that kila baada ya lisaa kuna mshindi anakuwa anapatikana. Usidhani kuanzia labda sijui nini, no. Kuanzia 500 yako mpaka 30 na kufanya unashinda pesa papo hapo, then unajishindia zaidi Jumapili. Simu moja tu ya Tatu Mzuka inakufanya maisha yako yote yanabadilika and stuff like that. T-Boy, una lipi la kuambia?
true that. Mimi sina cha ziada. Turn a short break up, we'll be right back, right? Don't go anywhere.
Yeah, sure.
Sit right there.
Select Crazy Tuesday.
Crazy Tuesday.
Welcome back in the building, CHEMBA. Design kama ni time kudiscuss topic ambayo tunayo mezani kwa siku ya leo, na iko simple sana, iko namna hii.
Ukiambiwa utumie neno moja tu kujitafsiri wewe ni mtu wa aina gani, utatumia neno lipi? Q-Boy.
Binadamu.
Ah, wewe ni mtu wa aina gani?
Wewe ni mtu wa aina gani? Wewe tayari ndio ni binadamu.
Personality yako yani. Yaani tabia zako zikoje? Q-Boy ni mtu wa aina gani?
Q-Boy ni innocent.
Kweli?
That's it.
Yeah.
Q-Boy ni innocent. Okay. Good. T-Boy?
You, Shimi? Ladies first. Unajua?
Ladies, ooh. All right, mimi ni I'm a diva. I'm a diva. I'm a diva. Yes, I'm a diva, honey. So that's Vanilla. Vanilla is a diva.
Mimi neno moja ambalo naweza kan describe mimi mpambanaji.
E.
Hilo tu.
Pambanaji wa wapi?
Kila kitu. Yaani kila kitu, yaani kila sekta mimi ni mpambanaji. Hustler.
Hustler, hustler.
Everywhere when it comes to, indoors, outdoors, hustler.
Every day you're hustling. E. In there.
Yeah, hilo neno kabisa.
Yeah, huwezi kukuta any kindness humo ndani.
I
Yaani ni twende kazi wewe, herara nikurenge.
tunapambana. Kazi kazi babu.
Vitu kaa hivi. Oya, design kama hiyo ndio topic ambayo tulikuwa tunaidiscuss sasa hivi, na hope you guys pia mkiwa nyumbani you can describe yourself kwa neno moja tu.
Moja tu.
Q-Boy, kwa kumalizia tu, tuna promise ni hapa kuna collection inakuja na ina drop lini
Yeah. Yeah.
Nafikiri hatuwezi kufunga mwaka, lazima chochote kinaweza kutokea ndani ya mwaka.
ndani ya huu mwaka kabla hatujaumaliza, right?
Ndio.
Okay.
Naam, umemsikia Q-Boy hapa hapa kupitia 5 Select, so kaa tayari collection maybe inaweza ika drop in so soon.
Anytime.
Kumbuka tulikuwa na Vodacom, design kama pindua pindua ndo mpango mzima, na Simple ukitaka kujiunga ni nyota 149 nyota 01 reli, na alafu unachagua namba 6.
Huh? Yes. Aha.
Easy as that, unajiunga pindua pindua na tumia kifurushi vile utakavyo wewe.
Yes, Q-Boy, wanakufollow vipi on Instagram?
Okay, tumia Q Boy himself kwenye Instagram, Facebook, Twitter, popote natumia Q Boy Msafi. Na pia just napenda tu wale ambao mnanisupport, endeleeni kunisupport na muendelee kunishika mkono kwa sababu nguvu zenu zinasababisha mimi kufanya zaidi na zaidi na niweze kuwaletea kazi nzuri. Asante sana.
Kamoyo hiyo hapo guys, umeiona. Follow me on Instagram at Vanilla Dama. Follow TBoy360 on all social media accounts at TBoy360. Kesho pia ni siku guys, tarehe 5 leo December. Play safe kwa sababu December inakuwa fupi kuliko zote mwaka huu.
Bye bye. We done, man.
Wow.
We done.
Here's another one. Touch, touch, touch. My call, you killing it.
Kitoka tu moyo na bas, shachoka kuchunga nafasi, nazuga la moyo na was, kwako navuja tu kama kamasi, kwa mbali una waka waka, na mimi ndo